Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Kabumbu TZ, karibu sana katika uchambuzi wa magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo mkononi tayari na magazeti 6 ya michezo, ikiwemo gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho, gazeti la Jangwani, gazeti la Bingwa na Likosaje, gazeti la Burudani, gazeti la Mwanasoka sambamba na gazeti la Mwanasport. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, ni kuombe uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Moja kwa moja naanza uchambuzi wangu na gazeti la Burudani, ambapo ukurasa wake wa mbele habari ambayo imechukua uzito katika gazeti hili ni ile inayosema kwamba Yanga versus Zanaco hakunaga undugu, Mwanjali out Simba, Chirwa aibeza Simba, Mourinho avimba, Wenger amtia kabari refa, Morata aitwa Chelsea. Hili ni gazeti la Burudani, ambapo nikitazama kwa undani ukurasa wa 3, Zanaco ya mtesa Mkwasa, msikie mgana wa Simba, Kigi Makasi awatuliza Ndanda, Masau aishiwi vibweka. Wakati habari nyingine nasema Obrey Chirwa aibeza Simba. Ni gazeti la Burudani kurasa za michezo kitaifa. Tutazame gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho, ambapo gazeti hili pia linaandika habari za michezo. Nikijaribu kuangalia ukurasa wa mbele kabisa, habari ambayo imechukua uzito katika gazeti hili ni habari inayosema kwamba wamerudi mwanangu, Ngoma Tambwe Kamusoko waanza mazoezi na wenzao, Simba wapindua kete ya ubingwa Yanga Sports Club, Wenger yamemkuta. Hizi ndio sababu za Club England kuyumba UEFA Champions League. Nyota Mbeya City aikamua Yanga shilingi milioni 80. Ni gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho. Kwa undani katika gazeti hili ukurasa wa 3, Ngoma Kamusoko wamerudi mwanangu, shilingi milioni 180 za Simba za mzingua Bosu, Tambwe amini Yanga bingwa tu, Azam FC wimbo ushindi. Ni gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho katika kurasa za michezo kitaifa. Tuhamie katika gazeti la Jangwani, ambapo gazeti hili linapambwa na habari kemkem. Ukurasa wake wa mbele kabisa, matajiri wa mvamia Tambwe. Habari nyingine inasema Zanaco vifaa viwili Yanga vya mzingua kocha, Yanga Sports Club yaingoa Zanaco, Yanga yaibomoa tena Mbeya City. Gazeti la Jangwani sauti ya michezo, ambapo nikisogea kwa undani zaidi, Yanga ingoa Zanaco. Habari nyingine sema Azam FC ya waomba mashabiki, Yanga ya wanyamazisha. Uongozi wa timu ya Azam FC ya jijini Dar es Salaam umewaomba wadau wa soka nchini kujitokeza kwa wingi Jumapili kuishangilia timu hiyo itakapoanza kupeperusha bendera ya nchi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Azam watawakaribisha Mbabane ya Swaziland katika mechi ya kwanza hatua ya 32 bora, mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi nje ya jiji la Dar es Salaam kuanzia saa 1:15 usiku. Ofisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga ndiye aliyesema hayo, akibainisha kuwa kiingilio cha chini kitakuwa shilingi 3000 kwa mashabiki watakaoketi majukwaa ya mzunguko, wakati VIP B itakuwa shilingi 5000 na VIP A itakuwa shilingi 10,000. Ni kuelekea michezo ya kimataifa hiyo. Gazeti la Mwanasoka ukurasa wa michezo kitaifa, habari kubwa inasema kocha Yanga awapa Simba Sports Club ubingwa, wanakuja wenyewe, Ngoma ni Onzima watajwa Simba, viongozi Simba wafanya siri nzito, Lauri Mavugo ataja kilichomtoa kwenye giza, Method Mwanjali aanza kurejea mzingoni, Simba waua ndege wawili kwa jiwe moja. Ni gazeti la Mwanasoka. Nikiweka nukta hapo, nitazame sasa gazeti la Mwanasport, ambapo gazeti hili ukurasa wake wa habari za michezo kitaifa, Omog azidi kuwaumbua Yanga, Chirwa aibuka kivingine, Yanga ya mshtua fundi Mbeya City, wakati amsha amsha ya Simba Arusha. Nisogee kwa undani zaidi gazeti la Mwanasport, ambapo ukurasa wa 3, Transit Camp ya tua AR kwa Mkwara, Omog awaumbua Yanga, Chirwa aibuka kivingine, ligi ya wanawake imenogaje?
Ligi kuu ya soka kwa wanawake inazidi kuchanja mbuga katika sita bora, huku timu tatu za Sisters Kigoma, JKT Queen na Mlandizi Queens zikishikana mashati kuwania ubingwa wa michuano hiyo. Mpaka sasa dalili za ubingwa zimeanza kuwa wazi kwa Mlandizi yenye pointi 9, Sisters ina pointi 7 na JKT Ruvu yenye pointi 6. Kocha wa Sisters Daudi Kianga alisema wanaelekeza nguvu ili kushinda mechi yao dhidi ya JKT Queens ili kuelekea kwenye ubingwa. Hakuna asiyetaka kuweka historia ya kutoa ubingwa, ila tuna mtihani wa kuvuka mbele ya JKT Queens licha ya kuwa na wachezaji wazoefu, alisema kocha huyo. Afisa habari wa JKT Queens Elizabeth Burima sema nafasi ya ubingwa ina kazi kubwa na wanaomba Mlandizi ipoteze mechi ili wapate upenyo wa kufikia malengo yao. Daraja la pili sio masahara. Taifa Jang'ombe wanakaza. Astafu kwa kukosa upinzani. Ni mshindi wa kwanza wa mashindano ya judo Afrika Mashariki na Kati kutokea Zanzibar aliyeshinda medali ya dhahabu Masuda Amur Kombo mwenye uzito wa kilo 100. Amestaafu rasmi mchezo huo baada ya kukosa mpinzani na umri wake kuwa mkubwa. Gwiji huyo wa judo visiwani Zanzibar ametangaza kustaafu mchezo huo na kuaga mashabiki wake baada ya kucheza mechi yake ya mwisho katika mashindano ya 11 ya judo Afrika Mashariki na Kati katika uwanja wa judo Amani mjini Zanzibar. Ni gazeti la Mwanaspoti katika kurasa za michezo kitaifa. Nimalize na gazeti la Bingwa na Likosaje katika ule wasaa wa story ya kimichezo kitaifa, ambapo habari kubwa ni ile inayosema kwamba Yanga msiofu pesa ipo, yaishika pabaya Zanaco, Simba yakamilisha safu ya ubingwa, Mwanjare Juku warejea kikosi cha kwanza, Mavugo mchezaji bora Februari, Chirwa amrudisha Pruim Yanga, wakati Barcelona yafanya maajabu, Wenger nusura avunje TV Uswazi. Ni gazeti la Bingwa na Likosaje. Kwa undani zaidi ukurasa wa 3. Angalizo, Yanga mkiwachekea hawa mmekwisha. Asante Chirwa amzawadia mabao Rwandamina, Kamusoko fiti kuivaa Zanaco. Kiungo Mzimbabwe wa Yanga Thabani Kamusoko sasa yuko fiti kuivaa Zanaco ya Zambia katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika utakaochezwa kesho kutwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wakati Kamusoko akirejea uwanjani, Geoffrey Mwashiuya na Juma Mahadhi wanaweza kuukosa mchezo huo baada ya juzi kuumia kwenye mechi ya kombe la shirikisho FA dhidi ya Kiluvya United. Kamusoko aliumia Februari 25 mwaka huu wakati wa kucheza na Simba katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Prisons kuivimbia Yanga, Manyika kumwondoa mwanawe Simba. Ni gazeti hili la Bingwa na Likosaje. Mtazamaji ambaye unanifuatilia hivi sasa, kumbuka kulike ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu, lakini usisahau kusubscribe pia YouTube akaunti ya Kabumbu. Hivi sasa tuhamie katika habari za michezo kimataifa katika magazeti haya, ambapo naanza uchambuzi wangu na gazeti la Bingwa Unalikosaje. Sanchez alikoroga kwa mashabiki Emirates, majanga ya Mganda Serena Williams. Kisasi Alonso atamani kukutana na Madrid finali. Man United mmesikia Lewandowski ni mwamuzi au Arsenal yenyewe. Ni gazeti la Bingwa na Likosaje. Gazeti la Mwanaspoti katika habari za michezo kimataifa, wa nini huyu sasa? Haya ni baada ya kipigo kikubwa kweli kutoka kwa Bayern Munich. Gazeti la Mwanasoka katika ule wasaa wa habari za michezo kimataifa, msisitizo Messi hana mpango wa kuiacha Barcelona. Hili ni gazeti la Mwanasoka. Lakini upande wa gazeti la Jangwani, mastori ya kimichezo, habari kubwa ni Ronaldo ajiwekea rekodi. Ni gazeti la Jangwani, ukurasa wa michezo kimataifa. Gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho katika ule wasaa wa habari za michezo kimataifa, Mourinho aidi mambo matamu, Wenger yamemkuta makubwa. Ni gazeti la Sport Leo. Tunamaliza uchambuzi wetu kwa siku ya leo na gazeti la Burudani, ambapo katika habari za michezo kimataifa habari kubwa ni ambayo inasema kwamba Lia aliyetangulia robo fainali, Mourinho wavimba, hapana Rio aikatalia Arsenal penalty.
Wakati Guardiola Waingereza bei yao haishikiki. Ni gazeti la burudani ambalo linahitimisha uchambuzi wetu kwa siku ya leo. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika uchambuzi wa magazeti, na nikukumbushe tu haya yalikuwa ni magazeti ya michezo jana. UEFA Champions League, Barcelona imefanya maajabu ya dunia baada ya kupindua kipigo cha kwanza walichofungwa na PSG cha mabao 4 na kuishangaza dunia kwa kushinda mabao 6-1 kusonga katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Ulaya. Jina langu naitwa Frank Charles Gibebe, ndio umekuwa nami katika uchambuzi huu, lakini nikukumbushe tu kwamba baadaye pia tutaungana katika habari za michezo kitaifa na kimataifa nikiwa na mchambuzi wangu Imani Kevin Mbaga. Nikutakie siku nzuri, sio na bugdha ndani yake. Hapa ndio nyumbani, usitamani kuondoka tafadhali.